Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ani wakati tumekutana zote za tunuki mitandao ya kijamii. Tuko hapa na mwanadada GIGY Money. GIGY Money bana ameona isiwe case, ikabidi awajibu wale wote ambao wamekuja na midomo midomo yao wakimshambulia kwamba oh, GIGY Money ameishiwa, GIGY Money hana pesa, GIGY Money anapanda BAJAJI. GIGY Money bana ni mtu ambaye hawezi kukufunga, yani ukimzingua basi naye pia anakuzingua. GIGY Money ameamua wajibu wale wote ambao wanamshambulia kwa maneno kwamba eti kuonekana kapanda BAJAJI. Imekuwa ni gumzo sana, mara mastaa wana fake maisha, mastaa wanajikuta wana pesa, kumbe maisha yao ni ya kuungaunga sana. Gigi akaona kwamba isiwe case, msinipande kichwani kwa sababu ni maisha yake, kwamba nikiwa msanii kwamba ndo maana yake nini yani. Kwa msanii mimi ndo nitakuwa na pesa siku zote, kwamba nikiwa msanii ndo mambo yangu yatakuwa tofauti. Mbona ni msanii lakini na kipilipili? Manake anakuambia yeye ni msanii lakini nywele zake zimekuwa, ana nywele za kipilipili. Ni msanii lakini anaenda chooni, ni msanii lakini pia anakula kama unavyokula wewe. Kwa hiyo maisha, sisi ni binadamu, lazima tukumbuke hiyo tu ni talanta na Mungu ambariki akawa ni mtu maarufu, lakini sio kwamba eti ndo baadhi ya vitu aviache kwa sababu yeye eti ni GIGY Money. Baadhi ya vitu asivifanye kwa sababu eti yeye ni maarufu, ni kitu ambacho hawezi kukiacha GIGY Money anakwambia. Sasa kuna video ambayo kipost Juma Lokole kwenye page yake ya Instagram ikimwonyesha GIGY Money akiwa analalamika kweli kweli baada yeye kuwa watu wamemsema sana kwamba kapanda BAJAJI, hana chochote, hana mia. Tuone kwanza video hapo tuone pia watu wasema nini kwenye comments baada ya video kuwa imepostiwa.
Jamani, jamani, nimeamka jana, BAJAJI nimepanda mimi, nimelipa mimi, nimeumba mimi, ila imekukela wewe. Eti mtu star mzima unapanda BAJAJI. Mbona star na kipilipili? Mbona star nimeamka na matongotongo? Mbona star na kunya? Wewe unaletea ustar, ustar nini? He, sipande BAJAJI we. Kama gari langu bovu. Kama sina hela ya mafuta. Mungu wangu mimi siwezi. Eti kwa mimi nijinyime nipande Uber kisa wewe unione star. My dear, I'm not a star. Kunguru hapa. Bibi nina mdomo mchafu, ukiwezekana niite takataka. Yaani kama ustar kwako ndo paka mtu apande gari. Baby, nenda huko ukakutane na viumbe vinavyokodisha. Achana mimi. Mimi nitapanda BAJAJI, napenda myumbo wa BAJAJI. Gari yangu sile pale. Unataka kuona gari? Eh? Unataka nini? Mbwa.
Kama kuangalia GIGY Money akiwa analalamika kweli kweli, akiwa chamba wale wote ambao wanamsema kwamba kaishiwa, ndio maana anapanda paka BAJAJI. Huyu hapa akasema kwamba bora, Juma Lokole akasema kwamba bora baby umewajibu ka balimbukeni hawa, kwani star atakiwi kupanda Uber au daladala au BAJAJI? Hebu mwacheni dada yetu basi, mwacheni shoga yangu afanye chochote kile ambacho anajisikia. Wasema sasa kama unanunua gari na inakushinda service au hata hela ya mafuta, kuna haja gani ya kumiliki gari? Kama vipi uza hela ufanyie mambo yako mengine ili uwe unapanda tu BAJAJI, kwa sababu anamiliki gari halafu anashindwa kuitimizia mahitaji yake. Lakini watu wanasema kwamba GIGY Money sio kwamba anashindwa, sema kuna baadhi ya sehemu huwezi kwenda na gari, sio kila sehemu lazima upande gari kwenda sehemu ambayo unataka kwenda. Lazima kuna vitu vingine, kuna sehemu zingine utabidi utumie hata usafiri wa umma, kuna sehemu zingine pia unataka upande BAJAJI, unakuta unaenda chocho za ndani ndani hivi kwa bwana wako au kwa mshikaji wako, lazima utumie hata BAJAJI au bodaboda kuweza kufikisha kule ambako unataka kufika moja kwa moja. Wasema sasa kama kalipa yeye, kapanda yeye, why aingie haraka haraka, asitupangie cha kusema na aache kutuchamba. Ndio tushasema sasa kapanda BAJAJI na cha kutufanya hana. Wasema Juma acha unafiki, sio nyie mlomfuatilia producer wa Rose Muhando kapanda bodaboda mkasema kafulia. Hemu acheni basi, acheni. Nyie wenyewe ndio mnaitaga mambo Insta, halafu tena mnaanza kutuambia sisi tunakosea. Wasema nimependa hii, aishi kadiri ya uwezo wako. Wasema tatizo wa shamba ni wengi, wana pretend. Mimi napenda mtu anaishi real. GIGY Money yuko sawa sana, yaani namuelewa mno. Wasema mimi ndio maana asikuwa star, siyawezi haya maisha. Yaani unafuatiliwa na kila mtu, kikweli hicho kitu kinaniumaga sana. Wasema kwa hiyo leo umejikataa tena, sio wewe Juma Lokole.
Okay, wanasema kwamba Gigi namkubali sana, anaishi maisha ya real, hafeki. Wanasema kwamba nilijua atakuja kuongelea tu hili swala, yani Gigi hawezi mzungumzie alafu akae kimya, bora umuue. Shida alivyoingia haraka haraka kwenye bajaji, yani shwa kama mshale, ndo hiyo hiyo imetushtua sisi. Angetembea tu taratibu akaingia kama kweli anajiamini. Wasema kwamba una ustaa gani wewe, mastaa wa kina Wema Sepetu, wewe hauna ustaa wowote. Gigi Money star jamani, Gigi Money ni star, anajulikana sana Gigi Money, japokuwa sio kwa watu wengi, lakini Gigi Money anajulikana kweli kweli. Unakosaje hela ya mafuta na unanunua gari ya milioni 45? Ila nyie mastaa kwa kweli huwa mnatuchanganya. Wasema kwa nini wanaume, okay, wasema kwamba wasema kwamba safi waje wamezidi kuchokoza wa hawa walimwengu. Gigi Money wajibu kabisa, maana wanafuatia maisha ya watu wakati ya kwao tu yanawapiga chenga. Wasema kwamba star ni mtu wa kawaida kama watu wengine, wewe kama unataka ustar mbona upo na hela? So kwamba Gigi Money njoo nikupatie pesa ya kununua gari. Wasema sasa kwa nini uliingia kwa kunyatia jamani, kama vile sio unaogopa watu wasikuone dingi. Wasema kama kupanda hatukatai, ila wawe upande kama digidigi, yani ulichomoka chap mara moja. Sema tatizo lenu mnawekaga mambo yenu mitandaoni, mnajiita mastaa, mna mabrandi makubwa, lakini kumbe maisha yenu bado ni loko kuliko hata sisi ambao tunaishi huku. Wasikwamba wacha watusemee, ukiendesha gari utasema, ukipanda bajaji tutasema, ukipanda Uber tutasema. Mnafurahisha sana wasanii, tuko hapa kuwasemea sisi wana Instagram. Wasema hakuna binadamu asiyekunya, asiyekuwa na tongotongo, asiyetema mate. Star unakosaje hela ya mafuta? Hebu acha zako hizo, unatia aibu bana. Lazima tuwaambie nyie ndo mastaa wetu na nyie ndo mmechagua hayo maisha, lazima tuambie ukweli. Wasema kwamba sasa mbona akapanda mbio mbio kama panya? Hapo ndo ametuchanganya sisi. Kama angeamua kuingia kwa kurelax tu, mbona hata maneno haya asingekuwepo, ila kuingia kwake kwa kasi ndio kumesababisha watu tukawa na wasiwasi, kwa nini anafanya hivyo? Anasema crown linakula mafuta, asikwambie mtu. Ndio maana ameamua kutumia tu njia zingine za kuweza kuendesha maisha yake, lakini crown ni ngumu kweli kweli kuimiliki. Sasa Juma Lokole, nitakuja kuonana naye mwaka gani huyu jamani? Mimi nampenda sana, kabla sijafa niwe nimemuona Juma. Naomba baba unikutanishe na mama Maila jamani, Mungu anijalie. Nampenda sana Gigi Money, nampenda kweli kweli. Mama panda hata ungo, panda tu, ni maisha yako, wasikupangie maisha ya kufanya. Wewe fanya kila kitu ambacho unakiona kipo sahihi kwa upande wako dada. Kwa hiyo kama ni kupanda, panda tu, panda wala usiogope dadangu. Bwana, hizo ni baadhi ya komenti za watu. Sio maoni gani? Wewe comment yako chini subscribe, lakini kama ni mara yako ya kwanza kutembea channel hii ya Together Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata habari sisi tunapita nazo kila wakati. Tuna baadaye kwa info nyingi zaidi.